Na leo kijana akielekea katika kuisoma dini yake, maal asaf, wengi katika wazazi huwavunja moyo vijana wetu katika kusoma dini. Na nyote mtakubaliana na mimi, ikiwa mzazi mtoto wake atakwenda kuisoma dini, utasikia ulizwa, halafu utafanya kazi gani mwanangu? Ha? Halafu utafanya kazi gani? Labda yule mtoto afeli skuli, shule amekwenda amepata E. Sasa yule tamtoa fi sabilillah, badala ya kumtupa baharini, maana hafai, ampata E. E, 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 every day eat egg. Yeye wala mayai tu, zero tu, hamna kitu. Huyu atasema huyu sasa mwate awe ustadhi. Na hii ndiyo tukapata hasara kubwa sisi Waislamu, kuwa wengi katika walimu wetu mmazuka. Saa nyingine mwasema mimi natusi watu, wako watu husema hivyo, lakini ndio ukweli wa mambo. Mwapenda mwakataa, chukueni mashekhe wenu mazuzu wengi. Ukiangalia skuli kule wote walipata E, D plus, sijui nini, D minus huko, Daudi ongeza, Daudi punguza, Daudi. Hao ndio wapelekwa wapi? Hao ndio wapelekwa kwenda kusoma dini hao, eh? Lakini ukipata B, B minus, B plus nini, hata C plus pia aweza kuwa mwalimu wa skuli huyu, sio eh? Lakini yule kuanzia Daudi kule kwenda chini kule kwenda chini, hawa ndio wapelekewa nani? Walimu wa madrasa hawa. Sasa nsikilizie huyo mwalimu, ndio pale kutokea vituko. Ushamwona mtu ampata A atienda Madina kusoma? Nadra, sijaona mimi, labda inawezekana, lakini mimi sijaona. Maana akipata A atafanya medicine na law, ama atakwenda kufanya eti anakwenda kusoma Islamic sheria. Alafu ufanye nini? We mudiri wa madrasa, si ni hivyo? Wallahi sisi ndio tunavyofanya. Lakini tizama wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata hawa vijana mnaowaona ati wale kwenye durus wafuatiliza durus, msifikiri wazazi wao wako radhi. Wallahi wengi wao wazazi wao hawako radhi, ni ile basi tu yuwajisukuma tu, sio wote, wengi wao hawako radhi. Mimi namjua kijana mmoja akihudhuria durus nyumbani kwao, jamaa basi wewe Qur'ani tu, wewe kila saa usoma Qur'ani tu na kazi nyingine. Eti mtoto ndani ya nyumba soma Qur'an, wewe basi una kazi nyingine, kazi kila saa Qur'ani tu bana, badilisha. Ah, huyu mzazi Muislamu amwambia mtoto wake hivyo, na waja kunishtakia mpaka mwisho akimuona huyo bwana iwafunga msafu iweka kando. Yani imekuwa hawezi kuisoma Qur'an akiwa huyo mzazi wake yuko hapo. Taib, tuyawache hayo, ni mengi yasikitisha, yaudhi roho, lakini tutafanyaje? Ndio mujtamaa wetu wameoshwa akili zao kuwa riziki yapatikana shule. Na nikisema hivi simaanishi ni haramu kusoma shule, la la la, nisieleweke hivyo. Lakini mbona dini yetu ina upungufu mkubwa wa wasomi wa dini na hatutaki watoto wetu wasome dini? Alafu baadaye yule mzazi yule mtoto ashamsomesha mpaka mmaliza, hajui haki ya yule mzazi wake. Ndio yule mzazi huja, bana zungumza naye bana, huyu bwana hasikii, amaasi mama yake na baba yake, hasikii maneno kadha wa kadha. Kumbe tangu mwanzo wewe ule msingi ukumpa wa kufahamu haki za mzazi wake, na hilo watu walipata isipokuwa kwa kuisoma nini dini yake.